Unamfahamu mkali wenu?
Yeah.
Mliwahi kuwa na mahusiano naambiwa.
Yeah. Kweli.
Ilikuwaje hadi ukaachana na mkali wenu?
Tulipishana tu, kuna vitu havikuwa sawa kwa upande wake, na sana sana niseme ni mtu fulani ambaye nilikuwa naye hakutaka mahusiano ambayo mimi nilikuwa naye, yani natamani angekuwa.
Eh. Mm.
Ya, kwa hiyo tukawa tumepishana baadhi ya vitu, akawa ni mtu fulani ambaye naona kama sio mtulivu sana, yani alikuwa ni mtu wa hivyo.
Hajatulia.
Ya, alikuwa ni mtu wa hivyo ya. Kwa hiyo
Ni mahusiano gani alikuwa anayataka na wewe unayataka afu hamwendani?
cha kwanza kwa kipindi hiko niseme yeye alitamani sana kama hivi labda, yani hata matumizi yangu ya simu yasiwepo, sisi tunaelewana, yasiwepo.
Mm. Ai, ai. Mkali wenu atushushe.
Kwenye DM zangu alikuwa anapita sana, yani kwa hiyo ilikuwa haniamini, yani anahisi kwamba ni mwanamke fulani wa mtandao.
Nina, umesikia huko?
Ndio kikubwa kilikuwa.
Kwa hiyo alikuwa anaangalia hadi DM zako.
Ya, kilikuwa ni kikubwa, anahisi ni hicho, ni mwanamke. Kwa hiyo mimi kipindi natamani kufanya mziki sana, yeye alikuwa ameniweka private hata kwenye akaunti zangu.
Mm.
Kwa hiyo nika sipati, yani si, unajua ukishakuwa private mtu hujulikani.
Mm.
Kwa hiyo wengi kukufollow kuangalia wewe unafanya nini, unafanya mziki gani ni ngumu.
Mm.
Mtu akishaona kwamba huyu dada ni hivi, basi anaacha. Kayupo private tayari.
Kwa hiyo at some point he was really trying to kill your career.
Ya, naweza nikasema hivyo. Japo alikuwa na support lakini sio ya.
Mm. Sio ile 100%.
Ya, lakini pia alikuwa hatamani kazi ambayo yani ni mtu ambaye nilipokuwa niko vizuri, namaanisha mwanzo nilikuwa nafanya kazi kwenye saluni ya kike.
Mm. Mm.
Akawa ananisupport sana. Yani tulivyoanza mahusiano nilikuwa nafanya kazi hivyo kwenye saluni ya kike.
Mm. Mm.
Baadaye nikaja nikayumbaga, niliibiwa vitu vyangu vyote vya saluni. Nilivyokuja kuibiwa nikampa taarifa yeye kama mtu wangu.
Mm.
Nikamwambia kuna kitu kimenitokea, saluni yangu imevunjwa na hamna vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo natamani kujipanga tena, kama unaweza kunisaidia kwa hilo. Si umeelewa?
Mm. Mm.
Akaniambia oh, sasa hivi siwezi, kuna issue nimefuatilia na nimeshalipia. Alikuwa nadhani kwa kitu anahitaji akawa ameshakilipia. Kwa hiyo nasubiri kije kutoka huko nilipokiagiza.
Mm.
Kwa hiyo sitaweza tena kukusaidia kwa hilo.
Mm. Kukusaidia.
Nikamwambia basi sawa.
Lovey dovey.